Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Kajala pamoja na Paula. Huu mwezi wa saba ni mwezi wao wa kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa, manake mama na mtoto wote wanashare mwezi mmoja, sio siku moja, sorry. Kuna mmoja amezaliwa tarehe 22 mwezi wa saba, kuna mwingine amezaliwa tarehe 15 mwezi wa saba. Tarehe 15 mwezi wa saba ni mtoto ambaye ni Paula, tarehe 22 mwezi wa saba ni mama ambaye ni Kajala. Kwa hiyo mwezi huu tunaweza kusema kwamba ni mwezi wao, au tunaweza kusema ni mwezi wa mastaa, kwa sababu tunajua Mama Dangote juzi ameweza kusherehekea, Tanasha pia, Fahyvanny, kinachofuata pia unaweza kuona kina Paula pamoja na mamake. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba huu mwezi wa saba kidogo mastaa ni wengi sana ambao wanasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa. Sasa mamake bana ambaye ni Kajala ameweza, mamake Paula ambaye ni Kajala ameweza kuposti picha safi kabisa, picha kama nne hapo kwenye akaunti yake Instagram akiwa na mtoto wake, picha safi kabisa. Unajua mambo ya photoshoot. Alafu kumbuka hawa sasa hivi wanakuwa wanatangaza pia na mambo ya nguo. Alafu pia tukumbuke wanakuja na reality show yao ambayo itakuja muda sio mrefu, japokuwa hawajatangazia siku itakuwa ni lini, lakini muda sio mrefu itakuja hiyo reality show yao na itakuwa inaruka live kwenye TV. Kwa hiyo tunajiandaa. Kwa unapoona vitu kama hivi mama na mtoto wanaenjoy maisha, basi tuamini kabisa ni miongoni mwa sehemu ya maisha yao au kwenye reality show yao itakuwa kuja, tutaviona. Sasa mama amekuja kuposti picha hizo na kuja kuandika kwamba you are my heaven on the earth, yani wewe ni mbingu yao katika dunia, na akamtagi pale Paula akasema wewe ndo kila kitu kwangu. Akasema kwamba acha tuendelee kuhesabu siku tarehe 15 mwezi wa saba na tarehe 22 mwezi wa saba ikiwa ndo siku yetu ya kumkumbu ya kuzaliwa. Sasa baada ya kuposti picha hizo, waja tunajua binadamu tuna maneno, tumeumbwa kuongea na tuna vinywa tuweze kuongea. Watu wamekuja kwanza kukosoa, mtoto aende shule, mama unamfundisha mambo ya ovyo, mama wewe ndo chanzo cha mtoto wako kuharibikiwa katika maisha yake, mama ndo kila kitu wewe. Kila mtu anaongea la kwake, lakini Kajala huwa sio mtu wa kujibujibu watu, sio mtu wa kureact kwa haraka vile. Kwacho unaongea kwa sababu anaamini hakuna mkamilifu katika dunia hii. Kwa ongea unawezavyo, utachoka, utaniacha. Wa kwanza anasema kwamba mwambie mwanao afungulie comments, tuwe tunatoa maoni yetu kwake. Kwamba unajua siku zote mara nyingi huyu mtoto aga anafungia comment na hajawahi kufungulia hata siku moja. Huyu anasema kwamba anasema anaogopa midomo yenu jamani, mseme kumtukana. Anasema kwamba kumbe na wewe ni muhanga, hauonagi comment zake. Anasema kwamba sijui nani kakafundisha kudungia na hivi kaituambia kashakuwa kanajua mema na mabaya, asivi kanashaamua kutufungia comment, hakataki tuzione. Anasema kwamba kind of God, anasema kind of goals I need with my daughter. Anasema kwamba nawapenda sana mapacha, mnaishi vizuri, napenda maisha yenu. Anasema kwamba stylist style gani mnapenda? Anasema kwamba mama na mwana mnapendeza sana kikweli, napenda mnavyoishi na wish one day na mimi nikiwa na mtoto wangu niwe kama Kajala. Unasema kwamba Paula sio, anasema Paula sio yako Kajala. Anasema cute, anasema kwamba mother daughter goals, anasema kwamba beautiful, tunawapenda sana. Anasema kwamba du, wadangaji katika ubora jamani, wadangaji katika ubora wao. Ndio maana anakuwa anajibu kwamba mimi kama ni mdangaji nishawahi kumdangia kakako, mjomba wako, ndugu yako, babu yako. Usio unaita mdangaji wakati hata sijawahi kushiriki tendo na ndugu yako yeyote, alafu unaita mimi mdangaji. Sio vizuri kumuita mdangaji, kwa sababu aone muita mdangaji mwenzio, amini kabisa kama una watoto utakuja upate watoto wanaweza kuja kuwa na tabia ambazo ulikuwa unamtukana mwanamke zamani, ulikuwa unamtukana Kajala ni mdangaji, alafu mtoto wako anakuja kuwa na tabia za hivyo hivyo, utaanza kulia, kumbe laana za kumtukana mtu ambaye hana hatia. Unasema kwamba kwa araba kale, okay, matangazo. Unasema kwamba acheni tu watu wanaovaa nguo kama hizo, maana du ni hapana. Anasema kwamba huyu dada mzuri sana ise, ila ana mdomo mkubwa jamani, alafu akitabasamu analiachia rote kabisa. Paula, wewe jitahidi kubalance mdomo wako sana, balance je kati ndo kama hivyo na Mwenyezi Mungu jamani. Wanasema kwamba mama na mwana chakula cha wana. Haya bana, endeleeni. Anasema kwamba shikamo filter makeup naonyesha mikono, maana mimi kuona Paula sabasaba wewe sio mzuri kama hapo unavyoonekana. Anasema kwamba Kajala Frida Queen, anasema kwamba Zariri Paula Princess, anasema kwamba Yoga mama na mwana Kajala pamoja na Paula. Anasema kwamba tunawapenda hivyo hivyo jamani, mnapendeza, mama na mtoto wake. Huyu anasema kwamba Paula kwa hiyo shule ndo basi tena kabisa, si ndio? Jamani, mnamlipiaga ada, mbona mnauliza maswali ya hivyo? Atakuja kufungulia kesi. Anasema kwamba sema una domo kubwa wewe mtoto. Anasema good family Kajala, hongera sana. Anasema kwamba huyu hapa anasema kwamba love the way you are. Anasema kwamba love see yourself. Anasema kwamba jipende wewe mwenyewe na jipende kama jinsi ulivyo. Anasema kwamba may love continue between you two. Wanasema kwamba too much sweetness in one picture, Kajala nawapenda sana. Wanasema kwamba madanga wenye digrii zao, du, hatari sana huyu, ana kazi huyu mama huyu. Wanasema bi mkubwa na bi mdogo wa Rayvanny. Jamani, sio Rayvanny au Harmonize akataka kusema. Wanasema kwamba Team Julai mnatuwakilisha vyema maana mmependeza sana. Wanasema huyu anasema kwamba da jamani nyie wazuri. Wanasema kwamba wadangaji wawili kwenye bwala wao. Wanasema hela za Rayvanny hizo mnatumia tu. Haya, endeleeni kula burudani. Wanasema kwamba wote Harmonize kaspendi nao. Una hakika blaza. Wanasema kwamba nikiona hawa watu natamani kuzaa mapema, ni kama anachelewa hivi yani, maana ukizaa mapema ni burudani mno. Wanasema kwamba si anasema you are you and not yours. Sasa angeacha Paula asome afukuze English. Wanasema kwamba medication au nini? Wanasema kwamba karibu okay, matangazo ni mengi. Wanasema kwamba bodyguard wa Rayvanny kaenda wapi? Mbona leo hatumuoni kwa nyuma? Wanasema kwamba nawakumbusha tu kuwa salamu la Freedom Jaberi inaendelea kujengwa kwa sababu wanawake wanatutetea vizuri sana. Wanasema kwamba anawapenda Kajala pamoja na mwanao. Wanasema kwamba kwa mahitaji mazuri. Okay, tangazo anasema kwamba nyie wadangaji mnatafuta mabwana tena, si ndio? Anasema kwamba Kajala unazidiwa uzuri na mwanao, sio vibaya. Wanasema kwamba ila hii dunia wana, kwa hiyo mama na watoto wote mlitoka na Harmonize. Du, mambo ni mazito. Wanasema kwamba hii ndo wale kama mtu anajitambui anaweza kula kuku na mayai yake, kozi wote mnavutia. Eti kama kwa wale watu ambao wajitambui anaweza kala kuku na mayai yake, maana yake akatembea na mama na mtoto, kwa sababu wote wanavutia. Wanasema kwamba nyie hawa watu wanapendana sana kiukweli, nawapenda mimi pia. Wanasema kwamba photographer, mbona hujamshukuru, maana kawapendezesha zaidi ya maelezo. Wanasema kwamba Julai imekuwa ya moto. Anasema kwamba wadangaji wakiwa kwenye ubora wao na picha ya pamoja. Jamani, mbona hivyo lakini? Wanasema kwa huduma bora na ushauri mzuri, wacheki hawa. Hii ni tangazo la biashara. Umeona watu walikuwa wanasema kwamba wadangaji kwenye ubora wao, lakini sio vizuri, haipendezi kumuita mwenzako mdangaji. Hizo ni laana ndogo ndogo unajitafutia, kwa sababu unaposema hivyo wewe bado una safari ya kuishi, utapata watoto, watakuja ujue watakuwa na tabia gani. Kwa hiyo hata kama tabia hiyo, kwa sababu anasema kwamba hakuna binadamu ambaye amekamilika. Mimi na mapungufu yangu, wewe pia unayemhukumu mwenzako na mapungufu yako. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo, mimi nitapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.